Rais Abdelmadjid Tebboune wa Algeria amemtaka Waziri Mkuu Abdelaziz Djerad pamoja na baraza lake la mawaziri kuendelea madarakani hadi atakapomteua waziri mkuu mpya. Djerad aliwasilisha barua ya kujiuzulu pamoja na baraza lake kwa rais hapo jana Alhamisi baada ya matokeo rasmi ya uchaguzi wa bunge kutangazwa. Televisheni ya taifa ENTV imesema hatua hiyo imechukuliwa baada ya mahakama ya katiba kutangaza matokeo rasmi ya uchaguzi wa Juni 12. Kulingana na katiba ya Algeria, Rais Tebboune anatarajiwa hivi sasa kumtaja waziri mkuu mpya kutoka chama kilichopata ushindi katika uchaguzi huo wa bunge ambacho ni kile chama tawala cha FNL kilichopigania uhuru kutoka Ufaransa na kimekuwa madarakani tangu mwaka 1962. Chama hicho kilipata viti 98 katika bunge la viti 407 katika uchaguzi uliosusiwa na vuguvugu kuu la upinzani la Hirak. Ripoti za vyombo vya habari nchini Niger zinaeleza kwamba karibu watu 10 wameuliwa kutokana na shambulio la kigaidi kaskazini mwa nchi. Maafisa katika jimbo la Tillaberi wanasema wanamgambo walitumia pikipiki kufanya mashambulio kwenye vijiji viwili vya Danga Zwani na Korambara pamoja na wakazi wa mashamba yaliyo karibu na vijiji hivyo. Maduka ya nafaka na nyumba za watu zilitiwa moto pia. Tillaberi inapatikana kwenye ncha ya mpaka kati ya Niger, Burkina Faso na Mali, sehemu inayofahamika kwa mashambulizi ya mara kwa mara. Mamia watu wameuliwa na maelfu kulazimika kukimbia makazi yao katika kanda ya Sahel kutokana na mashambulizi hayo yanayofanywa na wanamgambo wanaofuata itikadi kali za Kiislamu. Na viongozi wa mataifa 27 ya Jumuiya ya Ulaya EU wanakutana kwa siku ya pili hii leo mjini Brussels baada ya kuwa na majadiliano makali juu ya uwezekano wa kuanza tena mazungumzo na Russia na utawala wa sheria nchini Hungary, ikiwa ni pamoja na sheria mpya nchini humo inayopiga marufuku kuonesha masuala ya wapenzi wa jinsia moja kwa watoto. Viongozi hao hawakukubaliana na pendekezo la Ujerumani na Ufaransa la kukutana na Rais Vladimir Putin wa Russia baada ya Poland na nchi za kanda za Baltic zinazopakana na Russia kusema jambo hilo litatoa ujumbe usio sahihi wakati uhusiano kati ya mashariki na magharibi unaendelea kuwa mbaya. Viongozi hao hii leo wanajadili mipango ya kuipatia Uturuki msaada mwingine wa dola bilioni 3.6 mnamo kipindi cha miaka 7 ijayo ili kuendelea kuwasaidia wakimbizi wa Syria nchini humo na kuimarisha udhibiti wa mipaka yake kuwazuia wahamiaji kuingia katika nchi za EU.